Hapa Dar es Salaam kutakuwa kuna operation muda sio mrefu ambayo inaitwa Operation Punguza Vishoka. Operation Punguza Vishoka, kwa muda mrefu sana miji kama hii huwa inakuwa na watu ambao wanajinasibu kumfahamu sana mkuu wa mkoa, wanajinasibu kumfahamu Mheshimiwa Rais, wanajinasibu kumfahamu mtu yoyote yule, wanajinasibu kumfahamu RPC. Alafu mwisho wa siku wanadhulumu mali za watu wa chini tu kwa lengo kwamba wanakwenda kumfikishia mkuu wa mkoa. Sasa ni heshima kubwa kama kanisa lisipitie kwa watu hao linapokuwa lina changamoto zake. Mjue kabisa kwamba mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais na ametumwa na Mheshimiwa Rais na hamna sababu ya kuogopa. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa pamoja ili angalau hawa watu wa katikati ambao wamekuwa ni madalali katika mambo mbalimbali wasiweze kupata huo upenyo. Na tukienda kwa namna hiyo, manake itakuwa pia tumefanya kazi nzuri ambayo itakuwa pia inamsaidia pia Mheshimiwa Rais mwenyewe. Waumini wetu kwenye makanisa yetu wanayo haki na wao ya kuweza kutatuliwa shida zao, lakini zaidi tuwahamasishe tu kwamba waendelee kuipenda nchi yao na kufanya kazi za nchi. Hakuna nchi ambayo inaweza ikaweka pesa kwenye mfuko wa mtu, ni kuwaeleza.
Hakuna.
Lakini nini maana yake ni kwamba kanisa lina mchango mkubwa wa kuzijua fursa za vijana wao. Kwa mfano, sisi kwetu katika nchi huwa tunafanya vetting za watu kuajiriwa kwenye TRA, kwenye wapi, lakini chombo pia kizuri na kikubwa kinachoweza pia kutusaidia kwenye vetting ni taasisi za kidini, kujua kwamba huyu ni kijana wetu aliyemaliza chuo kikuu na anafanya kazi kubwa za kujitolea katika kanisa letu, ingefaa kama ajira hizi zikitokea. Sisi tunaona kwamba kama ni blessings zimeanzia kwenu, maana zinapokuja kwetu tunaona kabisa kwamba ni kitu kizuri kabisa na ambacho hakiwezi kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ninyi bado mna mchango mkubwa, lakini vile vile serikalini sisi tuna fursa za mikopo katika makundi mbalimbali. Huwa sijawahi kupokea request kutoka labda kwa viongozi wa dini kwamba kule makanisani kwetu tuna vikundi vya kina mama, tuna vikundi vya vijana, tuna vikundi vya nani. Kanisa peke yake haliwezi kuwashika mkono vijana. Sasa wale wote tukipata baraka zenu kwamba hiki ni kikundi ambacho kweli kinafanya kazi zake, mkurugenzi atashindwaje kutoa mkopo kwa kikundi hicho ambacho baba askofu ameleta mkono wake wa baraka kwamba kikundi kipate. Lakini sio tu utakuwa umehubiri, lakini pia utakuwa umeokoa kizazi katika kujisimamia kwa miguu miwili, kujinusuru kiuchumi. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi na sio rahisi kuwafahamu wote.
Ni kweli.
Sasa kitu kinapoanzia kanisani, kinaanzia msikitini, ameleta shehe, amekileta baba askofu, amekileta mchungaji, maana unaona kabisa kwamba hiki kitu ni genuine. Kwa hiyo tayari watu badala tu ya kusema ni baba anaye tusaidia kiroho, lakini watasema tena ni baba anaye tusaidia kimaendeleo, kwa sababu ametuunganisha na mnyororo wa thamani katika maisha ili angalau tuweze kujiendeleza. Kwa hili pia ni jambo ambalo nimeona pia niwaambie kwamba huko kunakuwa kuna vikundi ambavyo vimejiunga, lakini bado havina access na ofisi za wakurugenzi, havina access na ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa ni vizuri ninyi kama mnakuwa mmeviorganize vizuri, mjue kwamba serikali iko na ninyi. Kwa hiyo hata kama ni makundi 10 yakifanikiwa yakapata matano, matatu, manne, manake sio sawa na yasingepata yote. Kwa hiyo hilo pia nimeona niwaeleze ili angalau mwe mnalifahamu. Na jambo la mwisho ni kutuombea. Kuna mahali fulani huwa wanasema kwamba viongozi sisi wa serikali tusiwe tunataka kuombewa tu wakati wote, lakini kwanza ni kuonesha nia ya kujiombea wewe mwenyewe. Thamani ya kumjua Mungu wewe mwenyewe ikoje? Ili angalau sasa upate nguvu ya kuombewa. Kwa hiyo ni muhimu mtu wewe mwenyewe kujiombea kwanza, ili kujua thamani ya Mungu, alafu ndipo uweze kuomba msaada sasa wa kuweza kuombewa. Kwa hiyo sisi tunaomba sana muendelee kutuweka kwenye mikono ya Mungu ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Ninyi ni mashahidi kwamba nchi inapokuwa na rais stable, maana yake ni kwamba ndio nchi inakuwa stable.
Ndio.
Rais wetu anapotetereka, nchi pia inatetereka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yeye akiombewa, akawekwa kwenye mikono ya Mungu, akawa salama katika afya yake, na sisi tukatekeleza vizuri, ndio stability ya taifa. Na stability ya taifa, makanisa na madhehebu mengine yote yako ndani ya stability ya taifa. Huwezi kuhubiri taifa likishavurugwa.
Ni kweli.
Na ndio maana hata wahisani wengi pindi karibu na uchaguzi huwa wanaondoka wanakwenda kwao kwanza.
Wakiamini kwamba wanaweza wakavurugwa, inaweza katokea vita, inaweza katokea hivi. Hata misaada wakati huo unakuta nasema subiri kwanza, tutaileta baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo stability katika taifa ni nyenzo kubwa sana, na huwezi kuikinga kwa mikono yako binafsi, zaidi unaikinga kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nifikishieni salamu kubwa sana kwa Baba Askofu Mtokambali. Nimekwisha kukutana naye mahali pengi, lakini pia hata nikiwa Kagera pia alikuja, kulikuwa kuna fundraising kidogo pale ya ujenzi wa kanisa. Ni mtu ambaye pia anashirikiana na sisi vizuri na tuwa tunajisikia fahari kuwa naye. Na lengo kubwa ilikuwa ni kufika ofisini moja kwa moja ili angalau niweze kuyazungumza haya. Alafu baada ya hapo sasa tutaendelea kuonana makanisani, lakini katika shughuli mbalimbali za kiserikali na za kanisa. Na nyinyi kama mna mambo ambayo mnadhani mkuu wa mkoa anahitaji kuattend kwenu, basi tunalileta taarifa mapema, alafu tunaliangalia, then tunafanya kitu kinachohitajika.